Nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Unanielewa? Subiri niweke hii sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports, ambaye anamiliki 51% kwenye klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti. Nendeni mkamwambie hivi, aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Alafu asione kama anaongoza mbuzi. Wanachama na mashabiki wa Simba, sisi ni watu waelewa. Tunajua nini ambacho kinafanya Simba inafikia hapa. Ifike mahali waache kujificha kwenye vivuli vya makocha. Mtafukuza makocha, hata aje Mourinho kaka. Kama viongozi wa Simba hawajakaa wakamaliza tofauti zao ndani, my brother, hatuwezi kutoboa. Si ndio? Ndani ya Simba nadharia ya nguvu moja haipo. Simba ndani ya viongozi kuna matabaka, na ubaya ni kwamba we bro, acha kuongea pumba shamba, sijui unanielewa?
Ongea, ongea.
Wachezaji, ukisema mchezaji hajitumi, wewe kama kiongozi umechukua action gani? Umechukua tahadhari gani? Wachezaji wanapoenda kwenye mechi wanataka hamasa, wanataka amsha amsha, wanataka viongozi waende hata kambini wakawaangalie, waone na bro. Tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Hakuna kiongozi wa Simba aliyewahi kuwa bora kama Hans Poppe. Believe me brother.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kaka, wakubali, wakatae, na huo ndo ukweli. Nitakwambia kwa nini Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ana uwezo. Yule mchezaji sisi tunamtaka. Wewe hutaki kutoa hela. Hans Poppe anaingia mfukoni, anatoa hela, tunamsajili. Na ndio maana tulikuwa tunamuita Simba wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni wanatwanga maji kwenye kinu. Wasifikirie watu ni wapumbavu. Sijui umenielewa? Ifikie mahali wakae wajitathmini hichi ambacho kinatokea, sababu ni kocha ama sababu ni wao. Alafu viongozi, ili uwe na timu bora na timu imara, lazima uwe na uongozi imara na uongozi bora. Bro, viongozi ndio shina la timu, si ndio? Ukija kwenye upande wa wachezaji, hayo yanakuwaga matawi na nini, mti na nini, wao ndio shina. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi imara na viongozi bora. Lazima tukubaliane. Sasa kila siku tutakuwa tunawalaumu hao wachezaji. Okay, wachezaji wamecheza vibaya. Kwa nini kila siku hao wachezaji wanacheza vibaya wakati nyewe viongozi mpo? Mnachukua action gani?